Na pia mimi nimeshukuru, maana zake mmekuja mnausaidia kwa ajili ya maji, tupate maji tupikie takula, na sisi tumeshukuru sana na namsaidia hata mimi hata sisi kina mama waume umepata maji ya kutawadhia tuswali, pia tunamshukuru. Na sisi pia tunaomba hiyo ambao kwamba mnakusaidia muweze na imani kabisa musaidia kila kitu pia. Amina, nimeshukuru, alhamdulillah rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wabadi. Kwa mara nyingine tena tumekuja katika eneo hili la Tana River katika kijiji cha Peponi. Tumekuja hapa kwa minajili ya kuja kufungua mradi wetu ambao umesimamiwa na mama yetu kutoka eneo la Mombasa katika mtaa wa Kibokoni. Ingawa mama yetu huyu au dada yetu huyu bado hatujajuana na jina lake pia amelinasa, hataki kutajwa wala hataki kujulikana. Kwa hivyo napenda mama yetu huyu au dada yetu huyu, baada ya kuiona video kama hii na kuuona mradi wake huu, basi anipigie simu, kwa sababu hata namba pia nimesahau kuisevu namba yake. Kwa hivyo nitaomba sana baada ya kuiona video hii kwa mtandao, basi anipigie simu na anambie kuwa nimeuona mradi wangu. Barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu awabariki wote wale ambao wanaoshirikiana na sisi kwa ajili ya kuijenga jamii kupitia miradi mbalimbali, mmojawapo ikiwa ni miradi hii ya uchimbaji wa visima. Na alhamdulillah tunaona kwa kisima hiki kitaweza kuwafaidisha watu wa maeneo kama haya, lakini pia wale watu ambao watakuwa kuingia katika msikiti na kutaka kuswali, pia wakitaka kutawadha watatumia maji kama haya, kama vile alivyotaka dada yetu huyu au mama yetu huyu. Aliniambia kwamba ataka sehemu ambayo kwamba watu wahitaji maji. Alhamdulillah, ni kama unavyoona watu ni kweli wahitaji maji hapa, kwa sababu kabla ya kuwachimbia kisima kama hiki ilikuwa ni sharti watembee takriban kilomita ngapi?
Mbili.
Kilomita 2 ndio wayapata hayo maji kwenye mto, lakini hivi sasa hawatakuwa tena wakitembea kilomita hizo 2, bali watakuwa wakichota maji au wakichukua maji katika kisima kama hiki. Na pia alitutaka sisi tuchimbe kisima hiki karibu na msikiti ili msikiti uweze pia kutumia maji kama haya, na pia alitutaka maji kama haya watumie watu kwa ajili ya kutawadha, yani kwa ajili ya kutawadha. Na alhamdulillah tuwaona kuwa, kwa hivyo Mwenyezi Mungu amtimizie nia yake yule ambaye au mama yetu huyu au dada yetu huyu ambaye ameweza kutupa ufadhili kama huu na tukaweza kuchimba kisima kama hiki. Mwenyezi Mungu amlipe kulingamana na nia yake. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunatoa shukurani kwa hiki kisima cha huu mama aliyotukuja akatuchimbia hapa. Tulikuwa hatuna maji, tulikuwa tunaenda mbali kuchota maji kwa matumizi ya hapa mjini pamoja na msikiti. Kwa hivyo shukurani za dhati, Mungu akujalie jaza kheri na baraka kwa ajili ya msaada huu wa hiki kisima. Hiyo ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu akujalie kheri na baraka kulingamana na lile ambalo umedhamiria. Kwa hivyo inshallah, jazakallahu khair, Mungu akujazie kheri zaidi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala kulli hal. Kwanza tunabudi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kuendelea na mradi kama huu tukaweza kuhitimisha inshallah. Na vile vile ndugu zangu Waislam, katika miongoni mwa sadaka ambayo iliyo bora sana mwanadamu yataka aifanye sadaka hii ni sadakatul jaria, sadaka ya maji. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, afdalu sadaqa saqiyul ma, ubora wa sadaka ni kule kutoa maji. Ukishatoa maji imekamilisha miongoni mwa sadaka zote ambazo kwamba utataka kuzitoa hapa duniani inshallah, nayo ni sadakatul jaria inshallah. Shukran, shukran kwa yule ambaye kwamba ameweza kufadhili ufadhili kama Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri na amwepushie kila la shari inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.